Mwambie yule jamaa ati hiyo wilbaro apeleke Sugoi. Sugoi kwao, sio? Manake yeye aliwaahidi vijana wetu, watoto wetu, watu watawapatia laptop. Si aliahidi namna hiyo? Mtoto ambaye alipewa laptop akiwa nursery, sasa maliza form 4, unampatia yeye wheelbarrow, na yeye ni dijitali. Ya hiyo ni ungwana kweli? Sio ni ujinga? Sio ni ujinga? Sisi tumesema sisi tunataka watoto wetu wakimaliza masomo yao watafanya kazi sawa sawa, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao tunaanzisha hazina mpya pale ambapo wanaweza kwenda kukopesha pesa na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa sawa. Na kwa upande ya ugonjwa tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Hello. Hello. Tafadhali wacha vuvuzela, vuvuzela, wachini vuvuzela, wachini vuvuzela na hiyo mabango weka chini ili jamaa waone sura yangu vizuri. Eh? Sio namna hiyo. Hata kuna warembo wanataka kuniona vizuri sana hapa. Sawa. Sasa tutahakikisha hiyo Baba Care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, ili watu wasitembee mbali sana kutafuta matibabu. Mnaona vizuri? Pili, ndani yake tutakuwa ziko vifaa vya kutibu watu, kuna dawa, kuna nurses na kuna daktari ndani yake. Sawa? Pili, tuhakikisha kwamba Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama na wazee wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa? Sawa? Tumeelewana vizuri? Tutaangalia mambo ya barabara. Unajua mabarabara zingine ziko mbaya sana. Kuna mahandaki kubwa, kuna matope, wakati kama mvua haipitiki, sio? Sivyo? Mimi ni bwana barabara. Mimi ndo nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi, kaleta mpango ya kutengeneza barabara katika taifa hii yote. Tutahakikisha kwamba mabarabara hizi zinapigwa lami. Sawa sawa, sio? Itakuwa nywe, nywe, nyoka nyeusi, nyoka nyeusi. Nitaongeza pesa kutoka juu ambayo inakuja hapa chini kutoka 15% hadi 35%. Sawa sawa? Ndio sababu mimi nataka ile gavana mtachagua awe mtu mwaminifu. Sawa sawa? Ambaye anaweza kutumia pesa hiyo kwa niaba yenu vizuri. Sawa sawa? Si mtaangalia vizuri? Si mtaangalia vizuri? Sawa sawa? Tutasaidia wakulima kwa upande wale wakulima wa majani chai, wa kahawa, wakulima wa pareto, wa avocado, hapa wale wakulima wa mahindi, wakulima wa viazi, wakulima ya ndizi na kadhalika. Sawa sawa. Kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya fertilizer na kwa upande ya soko. Sawa? Ili wakulima wetu watajirike. Viwanda vile vile sisi tutaleta. Tumesema one county one product. One county, one county, one county. Hii kila county kitakuwa na kiwanda ambayo ina special kutengeneza bidhaa katika hiyo kiwanda. Lakini vingine vile vile tutaleta ili vijana wapate ajira sawa sawa. Tumeelewana vizuri vijana? Tumeelewana vizuri? Tutembee pamoja sambamba. Kwa upande mwingine tumesema kuna wale jamii maskini fukara ambaye sangine watoto hawana chakula, wanalala na njaa. Katika nchi nyingine kuna mpango ya kusaidia hao watu.
Inaitwa Social Protection Program. Tunaleta Social Protection Program hapa Kenya. Jamii hao watapata msaada ya serikali kila mwezi shilingi 6,000. Halo? Halo? Kuna wale wamama wana watoto na hawana mabwana. Watoto lakini hawana mabwana. Hata hapa. Eh? Mwingine bwana yake alifariki, yeye amebaki na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine walioana na mtu mwingine lakini maisha yakawa mbaya, wakatofautiana, wakawachana, talaka, sio? Yeye ako na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakaendelea kufanya kazi. Eh? Mtoto amepatikana, kijana ametoroka. Amebaki na mtoto peke yake, sio? Je, hiyo ni ungwana? Ni ungwana kweli? Hawa mama wanapata shida mingi sana. Watoto yao vile vile wanahangaika kupata elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo sawa sawa. Sasa mimi na Martha tuko tayari kufanyia Wakenya kazi. Na tunajua ya kwamba hiyo uchaguzi tunakwenda kushinda. Tunashinda. Tayari tuko 65%. Lakini tunataka ifike 70%. Unaelewa vizuri? Eh? Kwa hivyo mtu mwingine aliandika ati nilisema sisi tutasusia, ati we shall boycott elections. Sasa hawezi kuboycott elections. Na boycott namna gani na tunashinda bwana? Mimi nilikuwa nawaonya hao tu wasithubutu. Nilikuwa nawaambia usithubutu bwana kujaribu kuiba. Hatutakubali. Hatutakuruhusia wewe ufanye. Sawa sawa? Eh? Sisi ni washindi, sisi hatuwezi kugoma. Maanake tunashinda mbali sana. Ukienda huko upande ya Western, Azimio tupu. Sasa ukienda Pwani, Azimio. Ukienda Nyanza, Azimio. Ukienda North Eastern, ukienda huko Bonde la Ufa, ukija hapa Eastern, ukija Central, na milima je? Milima je? Milima je? Sasa ile KENYA KWISHA watapata kura wapi ya kushinda sisi? Hawezi kushinda sisi. Sawa sawa. Nyinyi mko tayari kutembea na sisi? Walione kwa mkono wale nasema Azimio ni Azimio, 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 ndio ndio. Ionekane. Sawa sawa, nikisema Azimio semeni inawezekana. Azimio! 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 Asanteni sana.
Sasa kwa sababu ya masaa, naomba marafiki wangu wakubali kutambulika tu. Tuko na Peter Kenneth, tuko na Shabal.